Operesheni Fichua Maovu. OFM kazini.
Nikaanza kupandisha hao maawara zake anapeleka, kumbe huku ndio machimbo yake na sio huyu mjukuu wangu, kumbe ana watu wengi.
Tangu mwaka 2019 umeanza, kuna matukio mengi yametokea,
Kweli wanaume ndio mnatufanya hivyo wanawake.
lakini hili limebeba aibu nzito zaidi. Global TV ina undani wa ishu hii. Aibu hiyo imempata mume wa mtu aliyetajwa kwa jina la Philbert Sunamie, mkazi wa Kibada, Kigamboni jijini Dar es Salaam. Twende taratibu mtu wangu. Iko hivi, Sunamie amejikuta akifedheheka baada ya kufumaniwa live akiwa na denti kwenye nyumba ya kulala wageni, yani gesti, kule maeneo ya matukio. Tukio hilo limejiri kwenye nyumba ya kulala wageni iliyopo Sinza Madukani jijini Dar es Salaam. Sunamie aliyetajwa kuwa mfanyabiashara mkubwa hapa nchini alinaswa na mkewe aliyejitambulisha kwa jina moja tu la Shani, ambaye aliambatana na polisi waliokuwa na defender. Mambo ya wiu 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 wiu. Awali waandishi wetu wakiwa katika ratiba za kukamilisha majukumu yao ya kihabari walipata taarifa za kuwepo kwa tukio hilo dakika chache kabla ya kufanyika. Walichokifanya wanahabari wetu ni kujiweka sawa, kisha kutinga eneo la tukio ndani ya dakika 0 na kuungana na msafara wa polisi na mke aliyekuwa amepagawa kutokana na uhakika aliyokuwa nao kwamba mumewe alikuwa chumbani na denti huyo.
Kumbe za mwezi wa ni 40 imefikia mwisho sasa. Yaani anakuja kufikia sasa, anachukua huyu mtoto wa huyu mama, pia alishamtongoza mtoto wa huyu mama wa huyu mtoto.
Kutokana na kuwa na hamu ya kutaka kujua kilichokuwa kinaenda kujiri, wanahabari wetu ilibidi waulize kama mama huyo alikuwa na uhakika wa kuwepo kwa fumanizi hilo. Wanahabari wetu walimshuhudia mama huyo akiingia kwenye gesti hiyo, kisha kulitokea ubishani baada ya uongozi kutia ngumu kwa watu kuingia bila kibali. Hata hivyo, ilibidi polisi wafanye kazi yao huku wakiwasiliana na wakubwa wao, ambapo uongozi wa gesti hiyo ulitii. Baada ya hapo, mama huyo alipelekwa kwenye chumba alichoelekezwa na watonyaji wake, huku presha ikiwa juu.
Kama alikosea kunioa basi iwe ni hivyo.
Alipofika tu mlangoni, ili mumewe anafungua tu mlango, akakutana uso kwa uso na mkewe aliyeambatana na polisi waliomsindikiza kufanya fumanizi hilo matata. Mume huyo baada ya kugongana uso kwa uso na mkewe, fasta alirudi ndani na kuanza kuvaa nguo haraka haraka, huko binti yeye akiwa hajavua nguo hata moja. Alipopiga jicho juu ya meza, alikutana na mabaki ya madikodiko kama yote. Katika kile kilichoonekana kumuumiza bibi huyo, alijikuta akiangua kilio, utadhani kuna msiba, na kuanza kuelezea mambo yao ya ndani. Yani hapa mama nafunguka moja moja.
Naitwa Shani.
Ehe.
Ni mkazi wa Kigamboni Kibada.
Mhm.
Yaani ni mateso jamani.
Ni nani wake?
Mjukuu wangu, ni mjukuu wangu, mjukuu wa dada yangu. Ikafanya kuniacha mimi nyumbani. Namwambia huko wapi natoka, hata vumbi la gari silioni.
Mhm. Mm.
Kumbe anakimbilia kuja mahotelini. Hivi ni kiasi gani jamani wanawake tunaumizwa?
Ah. Kwa
Mwanangu anaishi Mwenge huko. Amepangiwa huyu mjukuu wangu, sio mwanangu, ni mjukuu wangu, amepangiwa Mwenge. Jamani, wanawake tunateswa. Yaani mimi nina maumivu tangu mwezi mmoja, lakini nilivumilia nisema mpaka nione mwisho. Yaani leo nimeshinda hapo na zurura zurura tu kama vile sina makazi jamani. Hivi kwa nini wanaume wanatesa kiasi hichi? Yaani huyu baba nimechoka. Ananinyanyasa sana. Leo ananiacha shilingi 3,000, anakuja kuchukua nyumba ya shilingi 50,000, anamnunulia huyo msichana simu ya 200,000. Jamani, hivi ni maumivu gani mimi naye yapata nyinyi? Kama alikosea kunioa basi iwe ni hivyo. Maana kila siku kwanza ananishtumu mimi ni malaya, eti mimi sijui hivi, lakini kumbe alikuwa anajikinga. Can you imagine, anachukua mjukuu wangu ambaye ni mjukuu wake yeye, mtoto wa miaka 19 anasoma na kufanya mtihani kesho kutwa Jumatatu. Niliumia sana, lakini ni miaka mingi nilikuwa yani naangalia tu naangalia, lakini sasa hivi nafikiri kumbe za mwezi wa ni 40 imefikia mwisho sasa. Yani anakuja kufikia sasa, anachukua huyu mtoto wa huyu mama, pia alishamtongoza mtoto wa huyu mama wa huyu mtoto, lakini hayo magari siyapandi. Nikaanza kupandisha hao maawara zake anapeleka, kumbe huku ndio machimbo yake na sio huyu mjukuu wangu, kumbe ana watu wengi humo kwenye simu. Nimesha rekodi vitu vingi, nimeshampiga hadi huyo mwanamke alikuwa amemtolesha mimba eti yuko Dodoma anamtafutia cheti cha kwenda kufanyia kazi na ni hotel management. Kweli wanaume ndio mnatufanya hivyo wanawake?
Yaani anashindwa kunithamini kama mimi nimemzalia watoto, ananiona kama mama, ananipita, nampikia, narudi kazini, nampikia, namfulia. Nimechoka. Nimechoka jamani na uchungu. Wazazi wake kashakufa, yuko baba yake tu ni mzee maskini ya Mungu haelewi. Na juzi juzi tu nimeenda kwao, nimekaa mwezi mzima anashindwa kunithamini yote ninayomfanyia, anakuja kutembelea
Pole sana, pole sana, pole sana.
Hata hivyo, mume huyo alitaka kuleta tafrani. Kufuatia tukio hilo, gazeti la Ijumaa Wikienda lilizungumza na kamanda wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni, kamishna msaidizi ACP Musa Taibu, na kumuuliza kinachoendelea kwenye sakata hilo, ambapo kamanda huyo amesema halijamfikia mezani kwake. Hata hivyo, aliahidi kulifuatilia na kurudisha majibu.
Sina taarifa nalo, wewe unaniambia labda nifuatilie sasa kujua ilikuwaje. Nashukuru kwa hizo taarifa, maanake sikujua. Lakini ujue kitu kimoja kwamba kesi za namna hiyo sio kesi za jinai.
Operesheni Fichua Maovu. OFM kazini.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.